Mapema leo hii Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanya zoezi la utayari wa uokoaji ndani ya Ziwa Victoria wakati inapotokea changamoto ya vyombo vinavyofanya shughuli ndani ya ziwa hilo. Utayari huo umewashangaza wavuvi na wafanyabiashara wa soko la samaki Kirumba Mwaloni na kusema kuwa haijawahi kutokea kwa kushuhudia ndege inayoweza kutua ziwani na kufanya uokoaji.
Ziona ni nzuri, zinazidi kuimarika, maana zilikuwa tunaziona kwenye majumba tu, lakini sasa tunaziona kwenye ziwa. Kwa hiyo zinaenda vizuri. Tunashukuru sana jeshi la zimamoto. Maana zamani tulikuwa tunaona kwenye majumba tu wanaokoa nyumba, lakini sasa hizi mpaka mitumbi wanaokoa ziwa. Tumeona na ndege inakimbia chini ya ziwa la maji, na mpaka sasa hivi tunashangaa. Linaendeleza imani ya Tanzania. Inaendeleza kuwa na imani, wananchi na imani na rais wao Samia Suluhu Hassan, kuwa anawatambua kwamba kuna wananchi wanafanya kazi Mwaloni hapa. Kwa hiyo sisi tunashukuru wana Mwaloni. Mimi naletaka mahindi hapa, natokea Katavi. Ni mfanyabiashara wa mahindi, lakini nimeona tukio zuri sana. Mimi nimeliunga mkono kwa rais yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Alifanya jambo la maana, maana watu walikuwa wanaishi kwa hawana amani na ziwa hili, maana limeua watu wengi sana, lakini saa hizi imani wanayo kubwa sana kwa rais wao.
Utofauti wa mwanzo na sasa upo. Wa sasa tunapata vifaa vya kuvulia, tunapata vifaa vya kutuokoa. Mwanzo nyenzo hizo hazikuwepo. Mimi kama mwananchi wa kawaida, mimi hili tukio nimeliona ni zuri, pia wa serikali inaendelea vizuri kutuletea haya maendeleo.
Ndugu wananchi, habari za asubuhi.
Hata hivyo, kwa upande wake mrakibu wa zimamoto mkoa wa Mwanza Kamila Laban amewataka wavuvi na wafanyabiashara wa soko hilo kuendelea kuunga mkono serikali ya awamu ya sita, kwani inaendelea kuwajali wavuvi na kuongezea vifaa vya uokoaji majini na nchi kavu.
Na kitu cha msingi tuendelee kuunga serikali mkono, kwa sababu mnaona kila leo wanajitahidi kuhakikisha tunaendelea kuwa salama kwa kutuongezea vifaa. Ni kweli huko nyuma vifaa vilikuwa vichache, si mnajua? Na kila mmoja alikuwa analalamikia zimamoto, uongo kweli? Lakini sasa jeshi hili linabadilika kama mnavyoona. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, waheshimiwa mawaziri, afande kamishna jenerali, viongozi wetu wa wilaya wanahakikisha kwamba shughuli za Watanzania zinaendelea kuwa salama. Huo moto uliowaka umechukua muda mrefu kwaka, si muda mfupi tu. Basi hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya wavuvi wetu walikuwa wanapotea ziwani, na kwa sababu hakuna waandishi kule ndani walikuwa wanapotea. Lakini sasa tunajitahidi. Hiyo ndege mlioiona inapatikana Mwanza tu, Tanzania nzima ni hapa, East Africa ni hapa, Afrika nzima iko hapa, hakuna mahali pengine ilipo. Hii yote inaonyesha jitihada za serikali kujali wavuvi kwenye ziwa Victoria. Bahari ya Hindi ina wavuvi, uongo kweli? Lakini kwanza wameanza na nyie hapa kwa kuona umuhimu wa boti zilizotolewa, lakini na wavuvi wasiendelee kupotea wakati wangeweza kusaidiwa kwa haraka.
Hapa mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewapongeza jeshi hilo kwa namna wanavyotumia umahiri mkubwa katika matumizi ya vifaa vya kisasa vya uokoaji na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano.
Niko katika soko hili kuu la kimataifa la Mwaloni Kirumba, kama ambavyo leo tumeshuhudia zoezi la utayari ambalo limeendeshwa na jeshi letu la zimamoto, ambalo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo wananchi wanaozunguka maeneo haya wanavyoweza kuwa tayari kukabiliana na majanga yoyote yanayoweza kujitokeza katika ziwa letu Victoria. Na haya ni mazoezi ya kawaida tu ambayo mara nyingi yamekuwa yanafanyika ili kuwaweka watu tayari wakati wowote ule. Ziwa letu limekuwa na shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zinafanyika. Kuna watu wengi ambao wanahudumiwa na ziwa hili. Tuna vyombo vingi ambavyo vinatumia nishati, lakini pia wakati mwingine kumekuwa na vitu hatarishi ambavyo vimekuwa vinajitokeza. Kwa hiyo ni muhimu kuwaandaa watu wetu katika kujiokoa, lakini pia hata kuokoa wale watumiaji wa ziwa na hata watumiaji wengine ambao wanazunguka katika maeneo haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wote kwa namna ambavyo kwanza wameitikia Na namna ambavyo wameshiriki, kuona namna ambavyo wanaelewa ni kitu gani wanapaswa kufanya. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kumshukuru kamanda wetu wa jeshi la kikosi cha zimamoto mkoa akiongozana na viongozi wengine kutoka jeshi letu kwa namna ambavyo wameliplani zoezi hili na namna walivyolitekeleza, lakini na namna ambavyo wameonyesha umahiri mkubwa katika matumizi ya vifaa vya kisasa katika uokoaji. Kwa hiyo wito wangu, tuendelee tu kuwasisitiza wananchi wawe tayari na wakati wote wanapaswa kutambua lolote linaweza kutokea. Na kwa upande wetu sisi kama serikali tuna kazi kubwa ya kuendelea kuimarisha miundombinu, hasa miundombinu ya upatikanaji wa vifaa vya kisasa. Tuna boti, lakini pia tuna life jacket ambavyo hivi wakati wote vinahitajika katika uwepo wa ziwa letu. Kwa hiyo hii sisi kama serikali inatupa changamoto, na kwa kweli serikali ya awamu ya sita kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan imeona umuhimu wa hili na imewekeza kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana imeendelea kutoa vifaa ikiwemo magari, ikiwemo vifaa vya uzimiaji wa moto na uokoaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa msisitizo na tutaendelea kusimamia ili tuhakikishe tunapata vifaa vya kisasa zaidi.
Sisi wafanyabiashara ambao tuna maduka huwa tunatakiwa kuwa na vifaa vya kuzimia moto, na kwenye majumba tuna vifaa vya kuzimia moto, na siku hizi ramani za ujenzi huwa tunawashirikisha zimamoto, lazima wakague hizo ramani zimezingatia vifaa vya kuzimia moto kwenye nyumba, maana ajali ya moto inatokea popote. Kwa hiyo tushirikiane na zimamoto, moja, watapokuja kwenye ukaguzi wapo ushirikiano, lakini mbili, tulipe ada za ukaguzi. Ada za ukaguzi ndizo zinazowawezesha hawa jeshi letu kuweza kufanya haya mambo, kuweza kutengeneza magari, kuangalia namna gani wanaweza kutusaidia sisi. Zimamoto oye!
Ndugu zangu, niwaambie jambo moja, naomba mnisikilize kwa makini kabisa. Amani ya taifa hili mpaka leo tuna amani, uhuru wetu, na uhuru wetu na amani yetu, ujue ni gharama kubwa sana. Mimi nimesikia kuna watu wanapita kwa vyombo vya kwa wafanyabiashara wa bodaboda wakiwapa fedha na kuwashauri kwamba watokee kwenye maandamano. Ndugu zangu, kazi ambayo inaendelea kufanywa na serikali hii ni kubwa sana. Na niwaambie jambo moja, tupuuzeni watu hao wanaotoa fedha kwenye vijiwe ili watu waje waingie kwenye maandamano. Hakuna mtu anaweza kununuliwa kuja kuharibu amani ya nchi. Nyie kuweni fedha alafu msitokee kwenye maandamano, si ndio jamani? Au mnasemaje jamani? Tunakula fedha, maandamano hatuendi. Ndugu zangu, hatutoweza kukubaliana na mambo ambayo yanaweza kuharibu amani yetu, lakini kuharibu jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais ambazo anazifanya kuwaletea maendeleo watu wetu na taifa letu kwa ujumla. Mimi niwapongeze sana, tuendeleeni kuiunga serikali yetu mkono, tuendeleeni kumuunga Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa shughuli nzuri ambazo anaendelea kuzifanya.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.